Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mwinjilisti Gadi, rafiki yako. Ni mchungaji pia anayechunga kanisa la G.A.C Lango la Uzima. Rafiki yangu, nikukaribishe sana katika kanisa hili. Yesu amekuwa akijitukuza sana katika madhabahu hii. Kama vile maandiko yanaposema katika Mathayo sura 4 mstari wa 23, tasoma mpaka ule wa 25. Anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakawaletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Pendwa, hata hapa tumemwona Yesu sana akitenda mambo makubwa. Wako watu wamekuja hapa wakiwa na mateso kama unavyoona, wanaponywa, wanafunguliwa, waliofungwa na vifungo mbalimbali. Wamekuja watu wenye uvimbe, Yesu amewaponya. Bila shaka ukifika Lango la Uzima hutajutia kuingia, utakutana na Mungu uso kwa uso. Magonjwa yote nimemwona akiponya mahali hapa. Karibu na wewe rafiki yangu, yoyote unaoteseka na ugonjwa wote, kama tuliposoma andiko hili kwamba alizunguka katika Galilaya, katika Shamu yote, akihubiri na kufundisha na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Hebu na wewe jaribu, chukua tu hatua kidogo uje katika madhabahu hii ya Lango la Uzima. Nataka nikwambie rafiki yangu, wakati wa kuteseka imeshafika mwisho. Njoo muone Yesu wazi wazi akikuponya, akikuinua. Njoo, na ibada zetu zinapatikana siku ya Jumatano ni mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Lakini pia Ijumaa saa 9:30 mpaka saa 12 jioni ni neno la Mungu, maombi na maombezi. Na Jumapili ibada kuu ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Na ibada ya pili ni saa 9:30 mpaka saa 12 jioni. Karibu mpendwa, ukifika hapa itakuwa mwisho wa mateso yako katika jina la Yesu. Na kuombea ujaribu kufika hata siku moja uje kukutana na Yesu Kristo katika jina la Yesu. Amen.